Ni tarehe 1 Januari 2025, siku ya kwanza kabisa ya mwaka 2025. Ligi ya mkoa wa Dodoma ambayo inaendeshwa na chama cha soka mkoa wa Dodoma Dorefa imeendelea katika viwanja tofauti tofauti. Miongoni mwa michezo hiyo ni pamoja na mchezo kati ya Makole Sports Center dhidi ya Chadulu FC. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Shell Sports Center dhidi ya Mlimwa Academy. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Bahi FC dhidi ya Dodoma Sports. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Buchimwe dhidi ya Makang'wa FC, mechi ambayo imechezwa katika uwanja wa shule ya msingi Uguzi. Mchezo huo kati ya Buchimwe FC dhidi ya Makang'wa FC umeingia dosari mara baada ya kutokea madhira ambayo si rafiki katika michezo. Mchezaji wa Buchimwe FC alichukua maamuzi ambayo si ya busara wala si ya kiungwana katika mchezo wa mpira wa miguu, hasa unaosimamiwa na sheria 17 za shirikisho la soka duniani FIFA. Mchezaji huyo alichukua maamuzi hayo mara baada ya kuamua kumrushia makonde ama kumpiga ngumi mwamuzi wa mchezo huo nambari 2 kwa madai ya kutokuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi huyo, hivyo basi kupelekea kutomalizika kwa mchezo huo kati ya Buchimwe FC dhidi ya Makang'wa FC. Hadi madhira hayo yanatokea, Makang'wa FC walikuwa wanaongoza bao 1-0 ambalo limefungwa kipindi cha pili cha mchezo huo, na mwamuzi kuamuru mchezo huo uishe pasipo dakika 90 kutimia. Hii ni Jamswahili, habari na matukio 2025. Asante kwa kampani yako. Endelea kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.
Kwa majina naitwa Lista Lugisho, ni kocha msaidizi wa timu ya Buchimwe FC. Kimsingi mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu. Lakini mchezo haujaisha kutokana na tukio la wachezaji kumvamia baadhi ya mwamuzi line 1 na kumshambulia. Mimi nadhani ni utovu tu wa nidhamu ambao umetokea, na kwa wakati mwingine waamuzi wanaweza wakafanya mambo ambayo yanatakiwa kufanyika, mfano kama kutoa adhabu, na tunashukuru mwamuzi katoa kadi nyekundu. Lakini baada ya hapo wameendelea kumzonga, basi mchezo ukawa umevunjika. Mimi nadhani Dorefa ana lengo zuri, lengo zuri kabisa la kuendeleza vipaji, na niendelee tu kuwasisitiza kwamba hii michuano inaendelea kuhitajika mtaani, lakini sheria ziwe zinachukuliwa kwa watu ambao wanafanya vitendo vya uovu. Wakati mwingine wachezaji wengine wanafungiwa tu hata kutokushiriki kabisa haya mashindano, inaweza ikasaidia. Kama mchezaji anafikia hatua ya kupata kadi nyekundu mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, au labda mashindano haya mtu akapata kadi nyekundu kwenye mechi tatu na mengine akaja akapata kadi nyekundu, huyo sidhani kama anastahili tena kuendelea kucheza kwenye ligi.
Awali ya yote nimshukuru Mungu. Game ilianza vizuri, kipindi cha kwanza kimeisha salama, tukiwa tuko bila bila, hatujafungana. Kipindi cha pili tumerudi, kimeanza vizuri, tumeweza kupata goli. Lakini kwenye dakika kama 60 hivi mechi imekuja kuharibika, wachezaji wamemvamia refari na kumpiga linesman. Mimi kama kocha sijapendezewa sana na mchezo wa design hiyo. Kwa maana hata chama cha soka Dorefa wanapokuwa wanaandaa mashindano kama haya, lengo na mazumuni ni kuibua vipaji kutoka chini. Na leo hii mpira ni ajira. Na leo hii mpira ndio unachezwa na watu wenye fedha sana. Hasa unapoona mtu anachukua jukumu la kumpiga refari, ni kiasi gani unaona kwamba huyo mchezaji ni hajitambui na hajui kwamba nini anachokifanya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa chama cha soka, nafahamu chama cha soka kina sheria za mpira na taratibu. Wao wataweza kujua nini kifanyike ili kuweza kudhibiti matukio kama haya ya ajabu ajabu yanayoendelea ndani ya uwanja.